Roma Mkatoliki ameamua kushusha rungu kwa watu wa media, sisi hawa, au sio? Anasema hivi kutokana na kile ambacho REMA amekifanya hivi karibuni. Ni siku mbili tu zimepita baada ya kutumbuiza kwenye tuzo kubwa kabisa za soka duniani, tuzo za BALLON D'OR. Sasa ikawa na maswali mengi, najua huko mtandaoni kumezoeleka kwamba lazima kuna wachambuzi wataponda. Vipi, mbona wasanii wa Bongo hawapati nafasi kwenye majukwaa makubwa kama haya? Hamjiongezi, mmelala. Lawama kama hizo ambazo huwa zinatolewa na watu wa media. Sasa Roma ameandika, hii ni tweet inayosomeka kwamba imagine anatokea mchambuzi, mtangazaji, mwandishi anamposti REMA akiperform BALLON D'OR na kuwasema wasanii wetu wa maskani zile za waoneni wenzenu, nyie mtaishia tu show zenu za Kizimkazi, sijui Tandahimba huko na Njilinji, wenzenu wanaimba majukwaa makubwa. Anajizima data na kujisahaulisha kuwa hata yeye kwenye field yake kuna wenzake kutoka Nigeria na kwingineko duniani wapo pale backstage wanamhoji Mbappe, wanachapa ma-interview na wakina Haaland. Yeye yuko zake Igurusi huko anaripoti nyenyenyenyenyenye. Anajisahau na kuona jukumu la kufika kule ni la wasanii peke yake na sio la kwake. Yeye ndo anastahili aishie mpakani tu pale Horohoro, wakati wenzake wa mataifa makubwa wapo pale. Kama rais basi kuwa na wewe kama Fabrizio, fanya masiala nini? Toka hapo redioni na wewe ukamhoji Lapuga kama rahisi. Ameendelea kusema kwamba guys, jukumu la kuvuka mipaka sio la wasanii peke yake, inahitajika teamwork. Ipo siku naamini flag ya Tanzania itakinukisha tu kwenye hizo mbanga kama wapopo. So kwenye comments hapa watu wengi wa media wamekuja kumjibu kwamba leo umeamua kutusimanga, kutusema na mambo kama hayo. Lakini aliongezea tweet nyingine huko kwenye mtandao wa X akisema kwamba ile tweet yangu ya jana kuhusu REMA sijaona media yoyote iliyoposti. Mambo ya mkuki kwa kitimoto haya. Basi ndugu zangu, huaga hata sisi tunaumiaga the same mnavyotusimanga na masuala ya kuvuka boda. Anyways, let's unite together for the love of the industry. So huyo ni Roma Mkatoliki akituchana watu wa media kwamba tumekuwa tunawasema wasanii wetu hawapambani, hawavuki mbali, wakati hata sisi pia tunatakiwa kufanya hivyo, kwenda nje na sisi tukaonekane kama ambavyo wapo watangazaji ama waandishi wengine wa habari. Point yake ina make sense kwa mtazamo wangu kwa vitu vichache sana, lakini asilimia kubwa hai make sense. Ipo siku nitakwambia kwa nini, lakini kwa leo hata niseme kwamba alichokiongea hakirelate kabisa, hakiingiliani. Hizi ni tasnia ambazo zinategemeana na huwezi ukazikompea hata siku moja. Nitakuja kukuambia siku nyingine kwa nini, lakini kwa leo nataka uniambie kwenye sehemu ya comments. Najua kuna wengine wataungana naye kwa asilimia kubwa, lakini kwenye sehemu ya comments ndo uwanja wako wa kujidai. Andika chochote kile, it's okay, it's fine. Au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo Roma ameyasema? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.